Ilidhaniwa muda huu wangekuwa katika jengo la mahakama ama katika vyumba vya habari, lakini mambo ni tofauti, imekuwa tofauti. Wapo ndani ya banda la kuku wa kisasa. Ni Albert Makundi na Saleh Mahanyu ambao ni wahitimu wa masomo ya chuo kikuu.
Tuangalie hata nafasi za serikali ama za kampuni za uajiri wa watu wanao graduate kila mwaka ni chache mno kulingana na watu tunaoingia sokoni. Kwa hivyo watu tusiangalie professionalism. Unapokuwa msomi, manake unaweza kupambana na mazingira yoyote yale.
Akiwa na shahada ya kwanza ya sheria kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania, Salehe aliungana mwenzake Albert mwenye shahada ya kwanza ya mawasiliano ya umma kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania cha huko jijini Mwanza nchini Tanzania na kuanzisha mradi wa ufugaji kuku. Wasomi wengi wakiwa na fikra za kusubiri kuajiriwa, nini msukumo uliowafanya vijana hawa wawili kuingia katika shughuli hii ya ufugaji kuku?
Mwenendo wa sasa hivi wa maisha hautegemei sana wewe umesoma nini, unategemea sana unawaza nini, utashi wako kichwani, ndio vitu vitakavyoamua maisha yako ya baadaye. Kwa hiyo hata kama umesoma, haimaanishi mwisho wa elimu yako ni wewe tu kufanya kile ulichokisomea. Unaweza ukafanya jambo la tofauti na pia ukafanikiwa.
Inabaki sasa kwa utashi wa mtu mmoja mmoja kuangalia ni namna gani aweze kuishi. Kwa hivyo hilo ndo lililonisukuma kubwa kwamba kwa nini nikifuga kuku kuna nini?
Mtazamo wa vijana hawa juu ya mafanikio yao upo juu ya kutumia maarifa yao, kukiwa na ombwe la vijana wengi kukosa ajira nchini Tanzania. Salehe anasema mradi huu unamuingizia kipato cha kutosha na hafikirii kuajiriwa kabisa.
Lakini kipato ninachoweza kukipata kwenye kuku hawa ni zaidi ya hata mkurugenzi ambacho anaweza akapata, tukisema tuangalie mshahara wake, ni zaidi hata ya walimu, ni zaidi hata ya wanasheria wenzangu. Kwa hivyo mimi nimeamua nijiweke hivyo.
Mradi huu ulioanza na kuku 300 sasa unazidi kukua na kufikia zaidi ya kuku 560. Hii ni safari nyingine inayowasaidia vijana wasomi katika kuleta maendeleo kwa kujiajiri wenyewe. Katika kipindi hiki mataifa mengi duniani yakiandamwa na changamoto za uhaba wa ajira kwa vijana.